Nakubali bwana, moja kwa moja tunaenda kwenye front page, na kwa kwanza leo tuko na TNC, kundi la TNC, Temba pamoja na Chege.
Mhm. Okay. Chege okay, pamoja na Nature yupo.
Nature hapa hayupo, hakuwepo.
Ah, okay.
Bwana, tulipata nafasi ya kupiga story na Temba pamoja na Chege kule Kahama kwenye show ya Wasafi Festival baada ya kushuka kwenye jukwaa la Wasafi Festival, na kama ambavyo tulikuelezea hapa kwamba show ya Kahama kidogo ilikuwa imeambatana na kijimvua fulani hivi heavy, umeelewa eh?
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
So ilikuwa noma sana.
Okay.
So wako hapa wanatupa experience kuperform wakati mvua ikiwa inaendelea kunyesha na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Leo ndo leo.
Leo ndo leo.
Yeah baba.
Leo ndio leo.
Leo ndio leo.
Hatari. Eh bwana, mimi niwapongeze kwanza, mmeua sana. Japokuwa kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mvua, lakini tumeua sana. Experience umeonaje? Kulikuwa kuna mvua, pengine ulihisi hofu kwamba bwana itakuwaje?
Mimi nilikuwa nahurumia mashabiki, lakini mashabiki wameonekana ni wenye mzuka mwanzo mpaka mwisho. Na baada ya kupiga ngoma ya kwanza, pili, ya tatu nikaona kumbe hali ni ile ile. Tukaendelea kukiwasha tu. Hali nzuri.
Bwana sema my brother ametufanyia kilo mbaya bwana, tumekukosa ujue. Umechelewa ujue.
Marekani taratibu, mjuba anapeleka puta.
Nakubali experience umeonaje by the way Kahama, kamvua lakini bado watu wana vibe.
Akamvua kama mimi nasema ni baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu nchi yetu imekaa muda mrefu bila mvua. Bahati nzuri tumekutana nayo Kahama kwa mara ya kwanza kwenye show. Kwa hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndio maana unaona sasa hivi watu wanaingia, hebu angalia audience inavyoongezeka. Kwa hiyo ni baraka. Na show ilikuwa nzuri, mashabiki wanamzuka. Yaani mimi natamani turudi tena yani da.
Kilo mbaya.
Yani kiroho mbaya kama vile hata Mondi aseme kesho bure wajae tena hapa.
Na kama bwana ulipata nafasi ya kuangalia performance yao kule Kahama kwenye jukwaa la Wasafi Festival wakati wana perform wimbo wao mpya wa Leo Ndio Leo, bwana we, kulikuwa kuna bonge moja la vibe azifu.
Mm. Okay. Yeah. No, okay.
Wimbo sio umetoka hata miezi mitatu nyuma, lakini wimbo kumbe una wiki tu, lakini watu wanaimba, walikuwa na vibe, si umeelewa eh?
Ah. Watu wanaimba neno tu neno. Okay. Mm.
Waliperform wenyewe Temba pamoja na Chege, lakini pia walikuja kuperform baadaye Temba, Chege, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz.
Mm.
Kwa watu walikuwa wanapokea ngoma, yani ilikuwa na kulikuwa kuna bonge moja la vibe.
Oh, that's nice. That's nice.
So wako hapa pia wanazungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu wamepokea ngoma yao mpya Leo Ndio Leo, ikiwa ina wiki moja tu tangu itolewe.
I love that. Okay.
Mimi nafikiri wimbo ni mzuri sana. Leo ndo leo kama brand inavyosoma hapa. Kwa hiyo na wimbo huu kwa jinsi nilivyoona leo Kahama, mimi naupa wiki mbili. Utakuwa wimbo wa taifa kabisa ndani ya nchi hii na nje. Yeah man.
Bwana, tushapokea sasa project ya Leo Ndio Leo. Tunategemea kuna vitu vingi vikubwa vinakuja, kuna album, kuna magoma mengi sana. Tunawaambia nini sasa, nini ambacho kinafuata sasa hivi baada ya Leo Ndio Leo?
Mimi ninachoweza kuambia waendelee kuclaim kwamba kila tarehe 25 linatoka jiwe.
Kila tarehe 25.
Linatoka jiwe na kideo chake. Yeah man.
Kuna mawe mangapi yako stock?
14 yote na video.
Yote na video. Oya kilo mbaya.
Kiroho mbaya, package ni kubwa sana. Yaani kama unataka kushindana na speed sio ya kinyonga. Hapo kuchoma msitu speed ni ile ile. Jipange.
Nakubali. Eh bwana, poa bwana.